Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa yote anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Mungu aendelee kutuongoza na kutulinda. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Sheria sura ya 34 mstari wa kwanza hadi wa 12. Basi Mose akaondoka kwenye tambarare ya Moabu akaenda mlimani Nebo, akapanda kilele cha Pisga kilicho mkabala wa Yeriko. Hapo Mwenyezi Mungu akamuonesha nchi yote toka Gileadi mpaka Dani, eneo lote la Naftali, eneo la Efraimu na Manase, eneo lote la Yuda mpaka bahari ya Mediterania, nyika ya Negebu na eneo la nyika ya bonde la Yeriko, mji wa mitende mpaka Soari. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, hii ndiyo nchi ile niliyomwapia Abrahamu, Isaka na Yakobo kwamba nitawapa wazao wao. Nimekuonesha uione kwa macho yako mwenyewe, lakini hutafika huko. Basi Mose mtumishi wa Mwenyezi Mungu akafariki huko nchini Moabu kulingana na neno la Mwenyezi Mungu alilosema. Mwenyezi Mungu akamzika katika bonde la Moabu mkabala wa mji wa Beth Peori. Lakini mpaka leo hakuna mtu ajuaye mahali alipozikwa. Mose alikuwa na umri wa miaka 120 alipofariki. Macho yake yalikuwa hayajafifia na alikuwa timamu na mwenye nguvu. Waisraeli waliomboleza kifo chake kwa muda wa siku 30 kwenye nchi tambarare ya Moabu. Kisha siku za matanga na maombolezo ya kifo chake zikaisha. Yoshua mwana wa Nuni alijaa roho ya hekima kwa kuwa Mose alikuwa amemwekea mikono yake. Hivyo Waisraeli walimtii Yoshua na kufuata amri ambazo Mwenyezi Mungu alimpa Mose. Hapajatokea tena nabii katika Israeli kama Mose, ambaye Mwenyezi Mungu aliongea naye ana kwa ana. Hakuna nabii mwingine ambaye alifanya ishara na miujiza kama ile ambayo Mwenyezi Mungu aliyomtuma Mose afanye dhidi ya mfalme wa Misri, wakuu wake na nchi yake yote. Hakuna nabii mwingine ambaye amefanya mambo makuu na ya kutisha kama alivyofanya Mose mbele ya Waisraeli wote. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Nimekuonesha uione kwa macho yako mwenyewe, lakini hautafika huko. Nimekuonesha uione kwa macho yako mwenyewe, lakini Hautafika huko. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu nipate. Kuna spirit, kuna roho ambayo tunaiita karibu nipate. Yaani mambo yako inaenda hivi, karibu upate, alafu jambo linatokea, haufiki, haupati. Mashida zile shida zinatokea, unakosa kupata hilo jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Unapambana na kitu kutoka mwanzo vizuri, lakini wakati karibu upate, kinaharibika. Unapambana na jambo vizuri, wakati karibu upate, jambo fulani linatokea linalokufanya usipate. Ni roho ya unapambana na kitu fulani, unapambana na kutia nguvu kwa kazi fulani, ila wanaofaidika ni wengine. Wanaofaidika ni wengine, sio wewe. Watu wanafaidika kutokana na bidii zako. Watu wanafaidika kutokana na bidii zako. Unafanya kazi, unajitolea zaidi, lakini bidii zako hazikusaidii. Ni watu wengine wanafaidika na bidii yako na jasho lako. Ni spirit ambayo sio mzuri. Na siku ya leo tumeiona kwenye Mose. Mose alifanya kazi kabisa, kujitolea, kupambana na kina Farao, kupambana hata na Waisraeli wenyewe, kwa sababu walikuwa wakati mwingine watu wa roho ngumu, wanakosa kumtii Mungu. Mose anarudi, anamuongelesha Mungu, naomba msamaha, vitu kama hizo zote. Aliwavusha kwenye bahari ya Shamu, kuwatafutia hawa watu taifa la Mungu chakula. Alifanya mambo mengi, lakini ili kupeleka watu katika nchi ya ahadi, lakini hakufika. Aliona ndio hiyo, Aliona nchi ndio hiyo, lakini hakufika. Tumsifu Yesu Kristo. Hakufanya nini? Hakufika. Bidii zote ambazo aliweka, changamoto yote ambayo aliweka, lakini hakufika, hakuweza kufika katika nchi ya ahadi. Aliona ndio hiyo. Aliona ndio hiyo. Imagine umeweka bidii zote kwenye kazi, kumeapply, umefanya nini, ndio hii. La, unaona tu mtu mwingine akipewa na wewe umebaki bila sababu msingi. Bila sababu msingi. Tunaona leo Mose kwenye mlima wa Pisga, Mwenyezi Mungu anamuonyesha nchi yote toka Gileadi mpaka Dani, eneo lote la Naftali, eneo la Efraimu na Manase, eneo lote la Yuda mpaka bahari ya Mediterania, nyika ya Negebu na eneo la nyika ya bonde la Yeriko, mji wa mitende mpaka Soari. Anamuonyesha. Unaonyeshwa kila kitu, kazi ndio hii, lakini hatukuchukui. Unaonyeshwa kila kitu, lakini hauendi kufika. Sio vizuri. Na bidii yote ameonyeshwa eneo lote na nchi yote, Mungu amemwonyesha. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, hii ndiyo nchi ile niliyomwapia Abrahamu, Isaka na Yakobo kwamba nitawapa wazao wao. Nimekuonyesha uione kwa macho yako mwenyewe, lakini hutafika huko. Amemuonyesha aone tu, aone tu ndio hiyo, lakini wewe haufiki huko. Wewe haufiki huko. Jamani, Mtu akuonyesha chakula, uko na njaa, umekifanyia kazi, ndio kimeiva, na kuambia lakini hutakula. Jamani, si ungeacha kunionyesha? Si ungeacha kunionyesha kama ni hivyo? Hii roho inafuata watu wengi katika projects. Mnakuwa na deal, mnakuwa na project, mnaifuatilia, mnafanya kile ambacho inatakana ufanye, makaratasi yako sawa, documents ziko sawa. Wakati mnafikia kusaini deal, ndio pengine upewe pesa, ndio pengine sijui ufanye nini, hiyo deal inasambaratika tu hivyo, story zinaisha. Story zinaisha hivyo. Story zinaisha hivyo, mambo yako inasambaratika tu hivyo, na umeweka bidii. Na umeweka bidii, na umeweka bidii, na umeweka bidii sana. Ni kama bidii yako ilikuwa ya bure. Alafu unasikia hiyo deal imekabidhiwa mtu mwingine mwenye hata hakuifanyia kazi. Hata kuna watu wamekutana na wazungu, wamekutana na watu wa kuwasaidia, wamekutana na watu wa kuwasaidia waanze miradi ili hata nao wafaidike. Wanapambana, wanasign documents, wanaenda kwa serikali, wanatafuta muhuri, nini na nini. Wakishafanya, wakati deal imeiva, anayepewa hiyo project ni mtu tofauti.
Anaopewa hiyo project ni mtu tofauti, sio huyu ambaye alikuwa ameweka bidii. Hiyo ni spirit mbaya. Imagine Mose bidii aliyofanya, jasho alitoa, maisha ilikuwa hatarini, lakini anaambiwa eneo ndio hilo, lakini wewe hautafika huko, lakini wewe haukanyagi huko. Wewe haukanyagi huko. Wewe haukanyagi huko, hautakanyaga huko. Hivi ndio ilifanyika kwenye Mose. Neno la Mungu linasema Mose mtumishi wa Mwenyezi Mungu akafariki huko nchini Moabu kulingana na neno la Mwenyezi Mungu alilosema. Mwenyezi Mungu akamzika katika bonde la Moabu mkabala wa mji wa Beth Peori. Lakini mpaka leo hakuna mtu ajuaye mahali alipozikwa. Mose alikuwa na umri wa miaka 120 alipofariki. Macho yake yalikuwa hayajafifia na alikuwa timamu na mwenye nguvu. Yaani hakuna cha kibinadamu, hakuna cha kumfanya asiweze kufika nchi ya ahadi. Macho yako sawa, ni mwenye nguvu, akili iko timamu hata kama ni miaka 120. Umefanya kila kitu sawa. Kila kitu kiko sawa, lakini haufiki. Lakini haufanyi nini? Haufiki. Hakuna sababu kibinadamu, hakuna sababu ya kumzuia Mose asifike. Hakuna sababu ya kuzuia wewe usipate ile kazi, usipate lile shamba, usipate hiyo nyumba, usipate hiyo ndoa, usipate hiyo promotion. Hakuna. Hakuwa mgonjwa, hakuwa amezeeka, amechanganyikiwa kwamba akili hazifanyi kazi, haiwezi ongoza kufikisha watu, lakini hiyo roho ilikuwa imeinuka. Karibu upate. Try next time.
Tunaomba Mungu atuondolee hii roho. Tukiweka bidii katika kazi, hiyo bidii yetu ionekane. Tukiweka bidii katika kazi, hiyo bidii yetu ifanye nini? Ionekane. Waisraeli waliomboleza Mose kidogo, maisha ikaendelea. Yaani hata ni kama ni unapoteza, inakuuma, maisha inaendelea, lakini ushapoteza. Yoshua mwana wa Nuni alijaa roho ya hekima kwa kuwa Mose alikuwa amemwekea mikono yake. Hivyo Israeli walimtii. Sasa Yoshua amechukua. Yoshua ndio huyo amechukua. Mtu mwingine ndio huyo ameenda kufaidikia kwa kazi yako, ameenda kufaidikia kwa jasho lako. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani sikia tu mambo ambayo hata ushuhuda ambao unapeana juu ya Mose kwamba hapajatokea tena nabii katika Israeli kama Mose ambaye Mwenyezi Mungu aliongea naye ana kwa ana. Hapajatokea. Hakuna nabii mwingine ambaye alifanya ishara na miujiza kama ile ambayo Mwenyezi Mungu aliyomtuma Mose afanye dhidi ya mfalme wa Misri, wakuu wake na nchi yake yote. Hakuna nabii mwingine ambaye amefanya mambo makuu na ya kutisha kama alivyofanya Mose mbele ya Waisraeli wote. Mbona na asifike nchi ya ahadi? Kwa hivyo Mose alikuwa na all the reasons za kumfanya afike nchi ya ahadi, lakini hakufika. Tunaomba Mungu atuondolee hii roho. Tunapoanzisha mambo tufike mwisho. Tunapotafuta kazi tupate. Tusifanye bidii alafu watu wengine wafaidike, na sisi wenye tulifanya tusipate chochote. Mungu na atuondolee yoyote. Mungu na atuondolee yoyote, tupate kibali na tukae vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi ya mikono yetu ikatufaidi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu kwa wana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza hili somo. Mungu, hii roho ya karibu nipate, karibu nifike, karibu upate kitu fulani, inatesa watu, inasumbua watu. Watu wanaweka bidii katika kazi na katika mambo mengi, lakini haiwafaidi. Ni watu wengine wanafaidika kutokana na kazi zao. Ni watu wengine wanafaidika kutokana na jasho ambalo wametoa.
Mungu, tunaomba kuanzia siku ya leo kazi zetu, bidii zetu zionekane na zitusaidie sisi. Zitusaidie sisi wenyewe. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kutembea. Kule ambako mambo yetu ilikuwa inafungana, kule ambako tulikuwa tunaweka bidii alafu watu wengine wanafaidika na sisi wenyewe hatupati chochote, tunakataa hiyo spirit katika jina takatifu la Kristo. Mungu atufungulie njia, Mungu atuwekee baraka katika mikono. Nawaombea mahitaji yenu, Mungu azidi kuwapatia mahitaji ya kimwili na kiroho, muzidi kupata. Endeleeni kupata amani, endeleeni kupata nguvu kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio aendelee kutuombea ili kweli jasho letu, bidii zetu tufaidike kutokana na bidii zetu, sio watu wengine kufaidika tu. Tunakataa magonjwa, tunakataa mabaya. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.